Hata ule DCI anapanga maneno mengine ati anataka kushika Sudi na Murkomen sijui na Ichung'wah na nani, muendelee. Tunajua hata huyu mzee hapa kuna magari nafuatange ajui ni gani, mara sijui ni Subaru, mara sijui ni nini, muendelee. Na tuliwaambia hivi, muue mwenye mtaua, mshike wenye mtashika, lakini Wakenya sio wajinga. Unajua imefika wakati sisi wengine tumejitolea kwa maisha yetu. Tunajua kuna wenye wanafuatwa kama huyu, wanapanga hapo, na sio historia ya kwanza kwa Kenya wao kuua watu. Hata kuna watu waliuliwa hapa juzi, itafika mahali tutasema ni nani aliua Msando, ni nani aliua ule mwingine, ni nani, tutasema. Sisi hatutishwi, kukufa ni nini? Yeah. Tunataka tuwaeleze ushetani na upuzi na ujinga yenye mkikaa mnaona nyinyi ndio Wakenya, Wakenya wengine ni squatters. Mfanye yale maneno yote mnataka kufanya, sisi tuko tayari.
Ila watu walitendea vibaya, kama kuna watu waliua ama walifanya mambo gani, wako kesi sasa mbinguni. Hiyo kesi sio yetu, kwa sababu utaweza danganya nyinyi sisi mambo ya usiku kwa sababu hatujui, lakini mambo ya mchana tunajua na tunaona. Hawa wako kwa kesi zao wanafanya huko. Why don't we learn on this? That even if you are so powerful, one day you will die. Kama vile Sudi amesema, tutakuja kudisclose. Mimi nafuatwa, nimereport, gari ilikuwa ikinifuata, I have it, I reported, I have OB. Kuna watu walikuja kwangu usiku na bunduki, I reported. Na sasa iko ingine inanifuata, and I'll give by the media. This is not rumor mongering. I'm ready to go in heaven myself. Kama nimeokoka na ngoja nini ingine, I'm ready. Lakini lazima nimalize kazi yangu kwanza. Mungu anasema namna hiyo. Lakini ikifika wakati ya kwenda, mimi niko tayari. Na ndio nasikia mara mingi statement yangu nikisema nimebakisha mambo ngapi? Mbili. Hata Sudi unamwona namna hiyo. Anabakisha mambo mbili hata yeye, kuzungumza ukweli na kujipanga kwenda mbinguni.